A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamun alayhi amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Binti wa Kiislam. Kipindi ambacho kinamuongelea binti wa Kiislam katika mambo mbalimbali ya dini yake pamoja na ya jamii yake. Na kipindi hichi hatakiwi kukikosa binti yoyote yule ambaye anahitaji kujua Mola wake anataka nini kutoka kwake. Na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare na wengine ili uweze kupata faida hii. Na leo tutazungumzia kuhusiana na alghiba au kusengenya. Na kabla ya kuingia katika mada yetu moja kwa moja, basi nawakaribisha wageni wetu katika studio zetu ili waweze kuwasalimia watazamaji wetu pamoja na kujitambulisha. Tafadhalna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa jina naitwa Nasra bint Ali bin Humud Al-Ghafiriya min Dar es Salaam. Nipo katika kipindi hichi cha Binti wa Kiislam katika maudhui inayosema al-ghiba, yani kusengenya. Shukran.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil mursalin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwatoleeni salamu ya Kiislamu, qailatul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Mkitu. Leo nitakuwa na nyinyi katika kipindi chetu cha Binti wa Kiislamu katika kuamrishana yale ambayo yanatupasa katika maisha yetu na tutakatazana yale ambayo hayapasi kuyafanya katika maisha yetu.
Insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من أهل الجنة والجنان، تحية يوم يلقونه سلام، قائلة لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa jina naitwa Sabra, niko na nyinyi katika kipindi cha Binti wa Kiislam tahta maudhu al-ghiba.
Naam.
Shukran.
Shukran. Na moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo ambayo tumeiandaa na tunahitaji kuijadili ni kuhusiana na alghiba au kusengenya. Kama tunavyojua katika mujtamaa wetu tunaweza kuona watu au tunasikia watu wanazungumzia kuhusiana na ghiba, lakini hatujui ghiba ni nini au kusengenya. Labda Ukhti Nasra ongeza kutuambia tunapolizungumza neno ghiba au kusengenya tunamaanisha nini?
Shukran Ukhti Shadia kwa swali hili. Tunaposema kusengenya tunakusudia kwamba ni kule kumtaja Muislamu mwenzako kitu ambacho akikisikia atakuja kukasirika au atakuja kukerekwa, au ni vile kitu ambacho kikitajwa upande wako ukikisikia utakuja kukasirika. Hapo ndo inamaanisha nini ghiba au kusengenya.
Naam. Umesema kwamba ni kumtaja Muislamu mwenzio katika kitu ambacho akikisikia atakichukia au atakasirika, au kikisema upande wako pia utakasirika. Labda kuna dalili yoyote ambayo imekuja inaonesha uharamu wa hii kusengenya?
Naam. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ambacho hakina shaka ndani yake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yaktab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim.
Ta'ala. Naam.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba anakataza jambo hili na kusema msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi.
Je, yupo yoyote ambaye anapenda kula nyama ndugu yake ambaye ni maiti? Bila shaka kitu hicho mnakichukia.
Naam.
Basi muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba na mwingi wa kurehemu.
Naam.
Wayaqulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala yaghtab ba'dukum ba'dha wa kunu ibadallahi ikhwana, na msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi yenu na muwe waja wa Mwenyezi Mungu walio wema na wenye kupendana.
Sallallahu alayhi wasallam. Ikhwana. Naam. Naam. Na pia tunaona katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya ambayo anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wailul likulli humazatin lumaza.
Subhanahu wa ta'ala.
Yani aya hii imekuja kuonesha onyo kali kwa wale ambao wanapenda kuramba visogo. Yani na imekusudiwa kuramba kisogo hapa, yani kumsema Muislamu mwenzio akiwa hayupo kutokana na zile sifa zake mbaya alikuwa nazo au tabia mbaya ambayo yuko nayo. Na hili limekuja kumzuia mtu asimseme au asimsengenye Muislamu mwenzio. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Binti wa Kiislamu. Mada ambayo tunaijadili kwa sasa ni kuhusiana na kusengenya au al-ghiba. Labda Ukhti Mkitu unaweza ukatuambia, je, kumsema yule mtu ambaye sio Muislamu, kwa sababu Ukhti Nasra amesema kumsengenya ni kumsengenya Muislamu au kumsema Muislamu ndo inaitwa kusengenya. Na labda kumsema mtu ambaye sio Muislamu babu pia inachukuliwa miongoni mwa kusengenya.
Amesema Ibn al-Mundhir kama kumsengenya kwa yule ambaye sio Muislamu hamna tatizo, kama vile kumsengenya Myahudi au Mnasara. Lakini hapo hapo tunapata kujua kwamba kumsengenya yule ambaye sio Muislamu lakini ipo katika himaya ya Kiislamu pia haifai jambo hilo, kwa sababu Uislamu kama tunavyojua kama ni dini ya upole, shafaka wa rahma, pia imehifadhi mali yake, imehifadhi mali yake na pia imehifadhi heshima yake.
Naam. Naam. Ukhti Sabra, labda unaweza ukatuambia labda kuna madhara gani ambayo anayapata mtu akiingia katika janga hili la kusengenya?
Shukran. Kwanza tunaona sifa ya ghiba sio sifa nzuri kusifa nayo muumini wa kweli, na ina madhara mengi katika mujtama, na madhara yaliyokuwa makubwa.
Naam. Naam.
Sasa tunaona kwanza ghiba inavunja udugu na inapoteza mahaba bainana.
Naam.
Naam. Na pia ghiba taakulu alhasanat, inakula mema.
Subhanallah. Mema. Naam.
Nikisema kula mema nakusudia
Inaondosha mema.
inaondosha mema.
Naam.
Mtu nakuta mtu mashallah 5 salawat, naam, saum, ewa, qiyamul lail, lakini kitu kinachokuja kumharibia ni kitu kimoja tu ambayo ni ghiba.
Sala tano. Naam, anafunga, toa zaka, hija, kumsema mwenzio.
Naam. Na pia ghiba, yule amsengenyaji yale hasanati yake, hasanati zake zinaondoka mema yake kwenda kwa yule aliyemsengenya.
Naam. Na hichi ni kitu kikubwa adhim.
Na hichi ni sidhani kama kuna mtu hata anapenda kufanya hasanat, umehangaika kufanya yale hasanat afu kampatia mwenzio.
Yani sikwambii kwenye hasanati, tunakuja kitu kidogo tu madia katika hii dunia ambayo ni tuseme pesa.
Naam.
Yani mimi nikafanye kazi alafu niambwe kutokana na kazi hiyo uliyoifanya umemsema mtu ukhti Mkitu, basi itabidi huu mshahara wako tupe ukhti Mkitu.
Naam.
Hii inakuwa ni ngumu.
Haiwezekani. Naam.
Sasa sikwambii ndugu yangu wa Kiislamu ambayo wewe unakaa katika baraza unamsema binadamu mwenzio alafu unafika kule hakuna pesa kule, tulipani pesa.
Naam, hasanat.
Unakuja kuomba haya mema yako unatakiwa umpe fulani kwa sababu ya kitu kidogo tu kukaa na kumsema.
Naam. Na pia madhara mtu kikithirisha kusengenya, tunaona yauma alqiyama fi nari jahannam, wal iyadhu billah.
Subhanallah, auzu billahi minaz.
Na pia anapata fedheha yule anayesengenya.
Naam.
Sikwambii fedheha katika dunia fakat, basi na akhira pia.
Naam.
Sababu mathalan nichukulie mfano, nimemsema Ukhti Shadia, Ukhti Nasra, na aslan ghiba haikai ikawa siri, lazima itajulikana.
Naam.
Akija kujua Ukhti Shadia
Wenyewe wanasema sio dhahabu ambayo inakaa chini ya ardhi mpaka ende ikatolewa.
naam, siseme ni akishajua Ukhti Shadia nikikutana naye nitamtizama vipi? Fedheha.
Naam, najisikia aibu.
Naam, naam. Na pia ghiba husamehewi mpaka ukamuombe yule msamaha yule uliomfanyia ghiba.
Na hapo ndo unakuta udugu unavunjika na ile fedheha inarudi.
Naam, naam. Na ghiba tunaona ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Maana mnafiki siku zote akiwa mbele yako basi anadhihirisha hubban wa karama.
Naam. Hakuna ndugu kama yeye.
Hakuna yani hakuna.
Mtu ambaye anakupenda
Naam. Lakini ukiwa haupo anakusema kwa vile vitu ambavyo ukivisikia mwenyewe hutoamini.
anakusema kwa mabaya. Mpaka unajiuliza, yani haya maneno kwa kasema mtu fulani kuniambia mimi.
Naam. Naam. Naam.
Labda tunakuja kwako Ukhti Nasra, labda kumsema mtu ni vile kumsema mtu katika tabia zake tu au katika maumbile yake au kumsema katika kitu chochote ambacho kitakuwa kinamuumiza au kinamuchukiza, basi inachukuliwa kwamba ni kusengenya.
Ukhti Shadia, katika kusengenya inachukuliwa kitu chochote ambacho mwenyewe akija kikisikia atakuja atachukizwa.
Naam.
Mtu kumsema katika mavazi yake, katika familia yake, katika tabia zake, zote zinahesabiwa nini? Kusengenya.
Naam.
Mfano mimi nikasema ule ukhti Mkitu mfupi kama kistuli, pale mwenyewe akija akisikia ile neno basi mwenyewe atachukia.
Subhanallah. Nachukia. Naam.
Au mtu kumsema katika familia yake, nikaanza kusema familia fulani yani wana roho mbaya, hawana tabia nzuri, basi wenyewe wakija kisikia watakuja watachukizwa na kile kitu.
Wanarudi. Naam. Na hapo pia ushavunja ile heshima ya familia pia.
Ehe, kwa sababu wewe pale ukisema hutakuwa peke yako, utakuwa na wenzako. Kwa hiyo ushaibisha nini familia ya mwenzako.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pia hapo inakuwa nini, si jambo zuri. Kwa hiyo kusengenya inachukuliwa mambo tofauti. Sio kusema peke yake mtu kumsema katika mavazi tu peke yake.
Naam.
Kila kitu ambacho mtu akisikia mwenyewe atakuja atakasirika, basi ujue hapo ushamsengenya.
Labda ukhti Mkitu, na kama tunavyojua mtu saa nyingine anakaa katika majumua ambayo watu wanazungumza, halafu yeye anakuambia kwamba katika ile majumua unakuta watu wanamsengenya mtu, lakini katika yeye anakaa pale anakuambia kwamba mimi nimekaa hapa sikuchangia chochote, yani nimekuwa kama ni msikilizaji tu, ni mpelekaji watu, lakini anatamani ile story iendelee, sio kama ndo kakaa pale ana nini anasikiliza watu au nini, halafu anakuambia kwamba yeye hakuingia katika ile dhima ya kusengenya. Labda mtu huyu ana hukumu gani?
Sadaqa man qala qala al-Imam an-Nawawi fi al-Adhkar, ni haramu kusengenya kwa msengenyaji, na pia kama ilivyokuwa ni haramu kusengenya kwa msengenyaji, pia ni haramu vile vile kwa msikilizaji.
Naam.
Lakini zipo njia tofauti ambazo zitamfanya mtu kuweza kutoka katika janga lile. Miongoni mwa njia hizo, anaweza akatumia njia kukemea kwa kupitia moyo wake, au anaweza kukemea kwa kupitia ulimi wake, au kwa kuondoka katika ile sehemu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unakuta saa nyingine mtu anakwambia jamani, tusifanye kitu hicho hakifai, lakini katika moyo wake anatamani iendelee ile story.
Naam.
Tuangalie ni mawkifu moja ya tabi'in anaitwa Ibrahim bin Adham. Siku moja alikwenda katika mwaliko.
Rahimahullah. Naam.
Kufika katika sehemu ile, kama tunavyojua kama kunakuwa na majumua tofauti, kila sehemu anazungumza maudhui yake.
Naam, story tofauti. Naam.
Katika sehemu ambayo alikuwepo huyu tabi'in, kulikuwa kuna watu wanamsengenya mtu ambaye hakuwepo katika ile majlis.
Subhanallah.
Tuangalieni uzito wa tukio hili. Siku yani, wakati aliporudi nyumbani kwake, siku tatu hakuweza kula. Lakini cha kushangaza, zama zetu hizi mtu anasengenya bila kujali.
Naam.
Anamwambia sa mtu fulani, niletee juisi nishushie, kitu kimenikaa rohoni, nataka leo fulani afedheheke.
Ndio nataka fulani. Naam.
Kumbe ukiangalia atafedheheka yeye.
Na anajisikia raha yeye kutaja aibu za mwenziwe wakati yeye mwenyewe ana aibu zake, na zikitajwa katika sehemu ile atachukia.
Maadhana Allahu jami'an. Naam, maadhana Allah.
Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, unaendelea kuiangalia Istiqama Swahili TV. Kipindi hewani ni Binti wa Kiislam. Mada ambayo tumeiweka mezani na kuijadili kwa sasa ni kuhusiana na ghiba au kusengenya. Ukhti Sabra, tunakuja kwa upande wako. Labda mtu tayari ameshaingia katika hili janga la ghiba, lakini tayari ameshajua madhara, kwamba kuna madhara ambayo anayapata, kwamba anakuwa miongoni mwa wanafiki, anavunja udugu. Sasa yuko sasa hivi pengine anatutizama au anatusikiliza, akatamani kutoka, labda kuna njia zipi ambazo unampa au zimeweka au shuruti zipi za kumfanya aweze kutoka katika hili janga?
Naam, hadha min al-aham.
Naam.
Tunaambiwa katika tauba min al-ghiba ni jambo la lazima.
Naam.
Lazima kutubia katika ghiba.
Naam.
Na kitu na siku zote ghiba sio nzuri, lazima tutubie.
Naam.
Na aqwalul ulama zimekuja aqwal nyingi na kuna shuruti zimetiwa katika tauba min al-ghiba.
Naam.
Miongoni mwa shuruti ayandama ala fi'lihi, kwanza ajutie kwa kile kitendo.
Naam.
Kitendo cha nini? Ghiba. Ajutie kwa kile kitendo alichokifanya cha kusengenya.
Naam.
Ya pili ayaqla ala fi'lihi wa tarkihi, ajivue katika ile kile kitendo na kukiacha kabisa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam.
Naam.
Na mwisho nasema ayazima alla yauda alayhi, na azimie hatorudia kukifanya kile kitendo.
Naam.
Sio naazimia sasa hivi nafanya toba, mwakani nitarejea kumsengenya fulani.
Naam.
Hasha wakalla. Lazima ukiazimia iwe abadian.
Ndo moja kwa moja.
Naam.
Naam.
Na Na siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia.
Naam.
Allah anasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haisamehe.
Naam.
Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na nawahusieni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaombe maghfira, tukaombe msamaha kwa dhambi tulizokuwa nazo, ili tuwe miongoni mwa minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Ndugu zetu wa Kiislamu. Sana. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, unaendelea kuiangalia ISTIQAMA Swahili TV. Kipindi hewani ni Binti wa Kiislamu. Mada ambayo tumeiweka mezani na kuijadili ni kuhusiana na kusengenya au alghiba. Na tunakuja kwako Ukhti Nasr, labda una ushauri gani kwa watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV kuhusiana na jambo hili?
Mkusishaji ya ushauri wangu kwa watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, kwanza tuache jambo la kusengenya. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubak, ukitaka kutaja aibu za mwenzako kwanza utaje nini?
Allahu a'lam.
Aibu zako.
Aibu zako.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye anayependa kutaja aibu za kwake yeye.
Na hapana.
Watu sana, mtu anapenda kutaja aibu za mwenzake, aibu zake anaziweka pembeni.
Na usisahau.
Pia qala Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alaikum bidhikri llahi ta'ala wa iyyakum wa dhikri nnas liannahum madha da.
Allahu a'lam. Naam.
Tunatakiwa sisi tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shifa kwetu sisi, na kumtaja mtu, kuwataja watu kwa vitu ambavyo vibaya ni nini?
Naam.
Ni maradhi.
Marad.
Kwa hiyo tukiona jambo zuri zaidi katika shifa na maradhi, ni shifa ndo zuri zaidi kuliko maradhi.
Shifa. Marad.
Kwa hiyo juu yetu tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kuliko tukae kitako tukaanza kusengenya.
Subhanahu wa ta'ala.
Hilo jambo halitakiwi.
Naam.
Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu wa Kiislamu, muda mwingi chukua kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usikae ukafanya mambo ambayo hayasihi katika.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Uislamu. Naam. Ukhti Mkitu, kwa upande wako.
Risalatu minni ila ikhwani wa akhawati fil Islam an natamassaku bihadhihi al-aya haythu qala ta'ala azza wa jalla sha'nuhu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Tafsiri aya hii ni kwamba sikuumba binadamu wala jini isipokuwa kwa ajili ya ibada, na tukiangalia ghiba sio katika ibada, tujiepusheni na janga hilo.
Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, na hapa ndo tumefika tamati ya kipindi hichi cha Binti wa Kiislamu. Mada ambayo tulikuwa tunaijadili leo ni kuhusiana na ghiba au kusengenya. Na tumeona kwamba maukhti wetu wameshatufasiria vya kutosha kwamba ghiba ni kumsema Muislamu mwenzio katika kile kitu ambacho kitamchukiza, na kikirejeshwa kwako kile kitu kutokana na zile aibu zake pia na wewe utachukia. Na pia tumeona unaweza ukajiepusha na ghiba, kwamba watu wamekaa wanasengenya, basi unaweza ukakemea kwa kupitia ulimi wako au ukachukia katika nafsi yako au ukaondoka katika sehemu ile. Na pia tumeona kwamba miongoni mwa madhara ya ghiba ni kwamba inavunja udugu na inaondosha mahaba baina nas. Na pia inamfanya binadamu au Muislamu aingie katika jambo la ushirikina, na hii au unafiki, tunasema hivyo kwamba unafiki unakutoa katika dini ya Kiislamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka wanafiki miongoni mwa Waislamu. Na pia tumeona kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinafanya ghiba iwe ni mbaya ni kwamba inakula yale mambo yako mema ambayo umeyafanya. Kwamba wewe unajitahidi katika ibada zako, unafanya kila kitu, unatoa sadaka kwa siri, unaswali, unasimama usiku, lakini vyote hivi vinakuja kuondoka kwa dakika moja tu ya kwenda kukaa katika majmua au katika kikundi cha watu ambao wanazungumza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii, basi yale mambo yote ambayo umeyafanya yanaweza kuondoka. Na njia ya kuomba toba imewekwa kwamba unatakiwa kwanza uchukie, la pili lakini uadhimie kwamba hutorudi tena, kwamba naika azma kwamba sitasengenya tena. Na hii inatakiwa iwe azma abadia, kwamba sio nafanya leo kwamba ukasema nishaadhimia leo siongei, kesho basi nikikuta majumua anaongelewa fulani kwa sababu fulani simpendi nitashiriki. Hapo bado hujafanya toba. Lakini na katika nasaha ni kwambieni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushushia kitabu. Na hichi kitabu amekishusha kwa hadafu, hakukishusha tu kwamba tujisifu Waislamu kwamba tumeshushiwa kitabu cha Qur'ani kina juzuu 30, hapana. Tumeshushiwa tuweze kukisoma, na pia Qur'ani hatuwezi kuisoma tu kwa matini kwamba tukasoma kama nyimbo.
Qur'an unatakiwa uisome ndani yake na uifahamu, na ukisoma ndani yake Qur'an ukifahamu, basi huwezi kusengenya, kwa sababu inakuamrisha mema na inakukataza maovu. Na pia kuna vitabu vingi vya adhkar kwa wale ambao watasema mimi kusoma Qur'ani nasoma, lakini inafika muda nina faragha siwezi kufanya chochote. Basi kuna vitabu vingi vya adhkar unaweza ukakamata ukasoma. Na kuna vitabu ambavyo vimezungumzia kuhusiana na nidhamu ya sheria ya Kiislamu. Akidi Waislamu hatuzijui sheria za Kiislamu. Kama utakaa na kitabu cha sheria za Kiislamu ukazisoma, basi unaweza ukafaidika. Na nategemea kwamba mtaufanyia kazi wasia wangu huu na nasaha zetu hizi. Na mlikuwa nami Shadia binti Ali katika kipindi hichi. Nilikuwa na wageni wangu Nasra binti Ali pamoja na Ukhti Sabra na Ukhti Mkitu. Na nikwambie kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili waweze kupata faida hii. Hadi wakati mwingine, kwaherini, endeleeni kufuatilia vipindi vya Istiqama Swahili TV.